Watu wetu wakija watapata nafasi ya kuweza kukaa wakiwa tunasubiria huduma kutoka 7 Media. Tunategemea wateja wengi, makampuni mengi. Tunajua wewe unafanya kazi na makampuni mengi, so unao nafasi ya kutuunganisha zaidi na makampuni kuweza kupata riziki zaidi. Umeona bana? So hii ni sehemu ambayo kwa ajili ya watu ambao wanaweza kusubiria huduma hapa. Hapa ni sehemu ambayo maedita wetu huwa wanakaa kwa ajili ya kuangalia baadhi ya vitu, lakini pia wana eneo lao lingine, wana chumba chao kingine kwa ajili ya kufanya editing. Lakini hapa kwa ajili ya kupreview vitu viwili vitatu, kama kukiwa hamna wageni, wanakaa hapa kwa ajili ya kufanya vitu viwili vitatu. Tumefanya hivi kwa sababu moja tu. Tunajua kama sisi tumepata nafasi, tunataka tufungue nafasi pia kwa watu wengine waweze kupata ajira, kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na kupata riziki kupitia huo wewe mgongo. Kwa hiyo wakati unanishukuru mimi, baraka zinaenda na kwako wewe ambaye umetengeneza mfumo wa mimi kunisaidia kufika kwenye level hii. 7 Media. Huku ni studio. Huku ni studio.
Seven Records.
Yeah.
Producer kwa wapi sasa?
Mimi nani amezima ndani yangu? Sio lazima tuingie wote jamani.
Pengine utachukua matio.
Lakini Mima. Kuna mtu amezima hii. Lakini hapa hii ni kwa ajili ya ni studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa ukitaka kufanya sasa hivi mangoma na nini, unapata sehemu yako wewe mwenyewe, unakuwa unaweza kufanya kazi zako na vitu kama hivyo. So nikatengeneza sehemu yangu ambayo naweza nikaa na record mwenyewe, nafanya vitu vyangu mimi mwenyewe hapa 7 Media. Nadhani Clay amezima TV. Unamjua Clay kwa ubingwa. Hakutaka movies zionekane.
Fursa hiyo kwa producer.
Yeah. Yeah, maproducer pia wanapata nafasi. Wanapata nafasi.
Msaidie nili jasho kwa
Nisaidie ndugu yangu. Ambaye ni team partner, tunafanya naye kazi. Kwa hiyo pia CCTV kama nataka kuangalia vitu vyangu, naangalia hapa kuona nini kinachoendelea kwa ajili ya ofisi. Pale ni toilet kwa ajili ya ofisi yangu. So that is hapa. Kwa hiyo ukitaka ofisi ya mtoto wa Lukuga ni humu. Mambo mengine yanaendelea.
Tokeni nje basi.
Vitu vya hapa vinavyoendelea na nini na nini. Operation ambayo ni anaitwa Mr. Faki. Faki yuko wapi? Huyu bwana Faki yeye ndio yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha vitu vyote vinaenda. Huyu hapa bwana Faki, huyu nimemtoa, alikuwa anafanya kazi ya Amana Bank. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo, kuhakikisha mambo yetu yanakwenda, kusimamia mambo yetu ya hela na kila kitu. Anaitwa Faki. Unamkumbuka Mazoba Entertainment ya walitupeleka Kigoma, watu wa maana sana. Yeah. Yes. Huku sasa, huku ni sehemu sasa ya mimi kufanyia, ya sehemu yangu ya kufanyia vipindi, kwa sababu nitakuwa na vipindi vyangu broadcast ile zile content sasa zote.
Sasa nyie mkikaa huko simuioneshi, mtakiwa mkae huko.
Rudi huku. Umeona hapa? Hii ndio sehemu kwa tukikaa hapa, hapa tunakaa tunatengeneza.
Za contents bana.
Tukitaka kufanya photoshoot kuna hiyo tunashusha, tunatengeneza, tunafanya photoshoot humu ndani, hatuna haja kuna nini. Tutaka kutengeneza vipindi, tukitaka kufanya nini ni hapa. Hebu kaa hapo nipe baraka ndugu yangu. Okay, umeona hapo? Kwa hiyo tuna mic zetu ambazo zinafungwa kwa ajili ya hapa. Kwa nikiwa nakuhoji bwana, vipi mzee baba?
Salama kabisa.
Zuchu unamuoa lini? Nadhani hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu watu wanajiachia nini, tunapiga story na vitu kama hivyo. Setup hii ukiangalia nimeichota Wasafi. Ukiangalia ile setup ya kule nanili wanafanyia kipindi mabinti wale na nini na nini kule ofisi ya, umeona kama kitu kama hichi. Kwa hiyo hii ni Wasafi ndogo. Kwa hiyo vitu vingi tunatengeneza, tunaiga kwa lengo la kupiga hatua moja baada ya nyingine. So imekaa hivyo. Okay, sasa twende nyuma.
Hujaelezea neno pay hiyo. Neno pay hujaelezea.
Yeah, sawa. Sasa hapa ndo kuna content kubwa hapa. Hapa inaonyesha historia ya namna ambavyo Baba Levo alivyokuja, au sio bwana? Historia inaonyesha hii ni mwisho sasa Baba Levo muonekano wake, lakini kabla ya hapo alipokelewa na P-Funk Majani Studio.
P-Funk akamsaidia akamkutanisha na Juma Kasim Kiroboto Nature. Juma Nature akamsaidia Baba Levo. Alipomwacha Juma Nature, Shilole akampokea kwa ajili ya Shishi Food kula kujigaragaza. Baada ya kula kujigaragaza, Zito akampa Baba Levo udiwani. Baada ya udiwani, Zito alipomwacha Baba Levo akarudi tena kwa Lukuga, na Lukuga na mama ndio walomaliza huu mchezo. Utawala wa uliopita ulinifunga jela, utawala wa mama umenipa studio 7 Media, na mpaka sasa hivi tuko hapa na mzee wangu tunaona. Nadhani umeelewa hiyo. Kwa hiyo imekaa hapo, ina maana yake kubwa sana. Lukuga. Yeah?
Mje mkuangushe mtu kwenye masufuria.
Yes. Kwa namna moja au nyingine Bigi, hiyo ndo sehemu ambayo tumejishikisha kwa sasa hivi. Tumejishikiza katika kuhakikisha na sisi tunaweza tukapata riziki. Bado tunaitegemea riziki kubwa kutoka kwako, kwa sababu tunaamini wewe bado una connection nyingi ambazo tunaweza tukapata riziki. Lakini pia nitumie media hizi kukuomba Diamondplatnumz, kama unaweza kuweka chochote, kuweka hisa kwenye hili ili utusaidie, kwa sababu najua sisi wengine ni wageni hatujui. Kupitia media hizi naomba kama unaweza kuweka chochote, tutakaa uweke chochote ili uweze kutusaidia kupush kwenye management, kwenye nini, na wewe na hisa humu, ili najua nafanya kazi na mzee wangu. Na hiyo nitakuwa ni faraja yangu kubwa kuona nafanya kazi na mzee, kutoka kwenye kuonekana mpiga makelele kuwa paka kwenye kufanya biashara na mzee wako, mtu alikutengeneza. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba ulifikirie katika pita pita zako ndugu yangu, kwamba bana kuna 7 Media nataka nimsaidie Baba Levo. Unaweza ukaamua kwamba sasa wafanyakazi wote wa 7 Media watalipwa mshahara na Wasafi Media. Hiyo ni hisa yangu, kitakachopatikana tutajua tunafanyaje ndugu yangu.
Bali ushaanza kuuza media sasa hivi.
Sio kuuza, huyu ni mzee wangu, tamkwepaje? Sina uwezo wa kumkwepa. Kwa hiyo kivyovyote vile hilo pia naomba ulifikirie, lakini kwa ufupi hiyo ndo historia ya 7 Media. Tumejitahidi kwa kiasi hicho, so utapata nafasi baadaye ya kuongea na watu mawili matatu, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Aendelea hapa hapa. Mnataka mna maswali?
Keki yakatu sasa hivi bwana.
Tunataka tukate keki kwanza, alafu ndo baada ya hapo yafuate maswali. Sasa mtamchosha kabla hajakata keki. Ndugu waandishi wa habari, naomba mfuate procedure ya naomba mfuate procedure kwanza. Ngoja tumalize ya kwetu kwanza. Msije mkamchefua na maswali akashindwa kula keki. Naomba tumalize hapa, akae aanze kuongea vyote mnavyovitaka ataviongea Diamondplatnumz. Hii ni keki yangu ya birthday leo. Tumetimiza miaka kadhaa, lakini hii ni keki ya 7 Media. So nadhani tukate hii ya birthday.